Madaktari wa Isiolo wako na kilio, wameteseka sana. Shida ya kwanza, hawajalipwa mshahara yao. Mnataka kulipwa mishahara yenu? Mnataka kulipwa mishahara yenu? Kitu ya pili, waliahidiwa kwamba wataweza kupandishwa ngazi. Tumefanya mikutano mingi kutoka mwezi wa 4, mikutano karibu 10. Tukifika pale ni wimbo moja, tutafanya, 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 na hakuna kitu ambao wanafanya. Na tumeweza kufika hapa ndio tuseme wakati ni sahihi, na kama sio sahihi ni sahihi sasa. Kuna ile inaitwa group medical insurance ambayo County Assembly of Isiolo waliweza kutenga pesa na wakapitisha kwa budget, wakasema ya kwamba kila mtu apate group insurance cover. Lakini kwa maajabu, it is a white elephant, kwa sababu hakuna mahali inatumika. Ama kuna mahali inatumika? Na sisi tunasema ya kwamba hatuna vita na mtu yoyote. Tunaona wengine wanasema ni siasa sijui nini, tunawaambia hakuna siasa inaendelea. Siasa ni ya 2027. Mimi nimetokea Nairobi, hata sijui county secretary ni nani. Na kwa hivyo sisi tunaomba kitu moja tu, wakuwe watu waaminifu na waweze kufanya kazi ambayo waliitwa ama waliajiriwa ndio waweze kuhudumia wananchi. Hakuna ambavyo daktari atakuwa pale hospitali na hakuna madawa. It is not about the structure, it's not about the health worker being available at the facility. You must have the enabling environment so that you can be able to serve the people. Watu wa Isiolo wanaumia sana.
Mimi jina yangu naitwa Absalam Abdullahi Chute. Hospitali yetu watu wanafanya kazi, wako wale watu wanafanya cleaning, wanafanya kazi ya cleaning mzuri. Mshahara hawajawahi kupata mwaka moja na miezi kadhaa hawajawahi kupata, na madaktari ni hivyo hivyo, na watu wanaumia, kina mama wajamzito wanaumia kwa sababu madaktari hawako. Naomba tafadhali sana serikali yetu ya national government na serikali ya county waangalie, wahudumie watu kisawasawa. Kwanza hatuna councillors, hatuna MPs, hatuna human reps, hatuna senators. Senators ni for example, governor ni for example. Kwa hivyo tumeumia sana. Kama kweli serikali yetu ya national government anaona anatuhudumia, anaweza kutuhudumia sisi kama raia. Sisi raia tunaumia, maskini wanaumia sana. Tunataka maraia maskini wahudumie. Iko maskini yetu ambao hawajiwezi kwenda kwa hospitali ile ambao ya pesa. Hospitali ile ambao inasaidia watu ni hospitali ya serikali. Na hospitali ya serikali hata leo hata inzi imetoroka, hata inzi leo imetoroka.
My name is Francis Kapoa, a clinical officer working at the Isiolo County, serving in the Department of Health. I want to send a strong message to the chief officer responsible for the medical services in Isiolo, because yesterday there was a letter that was circulating in the media that they want to coerce the UHC staff who are participating in the lawful strike in Isiolo County after exhausting all the avenues. We are members of the union, and in accordance to the law, we want to reiterate and want to tell him that his letters that he has written, he can waste all the inks, he can waste all the typewriters that he knows in Isiolo County. He can go and type in any cyber, but we shall not be moved. We only fear God, and we shall stand in accordance to the law. We have God on our side. We have been mistreated. We are the most afflicted group. I would like to send a message to the Council of Governors, especially the outwent chairperson of the Council of Governors, Anne Waiguru, the governor for Kirinyaga, and his deputy, who is a governor for Tharaka Nithi, that history will judge you harshly for not advocating for the UHC staff absorption into permanent and pensionable. 8,500 of them were recruited, and after 3 years they were not confirmed. HR, or the human resource, is an important pillar in the health sector. So failure to confirm them has led to demotivation. One thing I believe is that motivation is a key and a major function of governance and leadership. So having failed the same, you have failed the health system. We cannot talk about UHC in a country where we are having 8,500 staff, including posted in Isiolo County, who are demotivated, having no career progress, who are not building houses, who are stagnated for long. That is un-African, it is satanic, it's ungodly, and this afternoon I will condemn it with the strongest terms possible.